Baada tu ya successful interview ambayo pia ameweza kuifanya Ogaobinna pamoja na Rigathi Gachagua ambaye pia alikuwa tu former deputy president wa Kenya. Kumbuka tu ni interview ambayo pia imeendelea kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii, ama tu watu wengi kuendelea kuizungumzia baada tu ya Ogaobinna kuweza kumhost Rigathi Gachagua ambaye pia alikuwa former deputy president wa Kenya kwa mara ya kwanza katika show kwake, show ambayo pia inaonekana tu ni kana kwamba tu kwa upande mmoja tu imeweza kufurahisha watu wengi zaidi, na pia kwa upande mwingine tu labda tu imeweza pia kuweka tu show yake in danger na pia tu kuweza kufanya serikali kuweza kuingilia katikati. Kumbuke tu pia issue nzima tu ya Rigathi Gachagua ambaye pia ni mmoja tu wa watu ambao pia wanapinga tu zaidi administration ya William Ruto ambaye pia aliweza kuwa hosted hapo jana na mmoja tu wa bloggers wa Ruto ama ambaye anajulikana kama Dennis Itumbi ameweza kuandika pale katika mtandao wa Twitter, huenda tu labda tu Ogaobinna akaweza kuanza kupigwa tax hivi karibuni, kwa sababu inaonekana tayari tu yuko na media kubwa na hajakuwa tu akilipa tax, kitu ambacho pia ama statement ambayo pia imeweza kuwashangaza watu wengi tu pale katika social media. Kumbuka tu kwa muda mrefu zaidi ni issue ambayo pia ishaweza kujaribu kuletwa pale katika finance bill last year, but iliweza kupingwa vikali sana kwamba YouTubers waweze kulipa tax, lakini ameweza kusema pale kwamba Ogaobinna tu inaonekana yeye kwamba yuko na media kubwa na inafaa aweze kulipa tax, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kumtetea Ogaobinna pale katika mitandao za kijamii wakisema tu kwamba huenda tu labda yeye anajituma tu, na pia kwa sababu alionekana kana kwamba yuko na timu kubwa na ni media ambayo pia imeweza kaa vizuri kabisa, wakisema tu kwamba huenda tu labda halipi tax, ama tu ni maneno ya Dennis Itumbi pale katika mtandao wa Twitter akisema tu ya kwamba waweze kuingilia kati, waweze kuangalia kipi ambacho pia wanaweza kuchukua pale kama tax, kitu ambacho pia watu wengi tu wameendelea kumtetea Ogaobinna pale katika mitandao za kijamii kwa sababu tu watu wengi wameweza kusema kwamba Ogaobinna kitu ya kwanza tu ameweza kujiajiri na pia tu kuweza kusaidia baadhi ya vijana ambao pia wanafanya kazi na yeye pale katika Ogaobinna Show, na yeye kuweza kuwa targeted kwa sababu ya interview ya Rigathi Gachagua ni kitu ambacho pia hakifai kabisa, kwa sababu tu baada tu ya hiyo interview hata yeye mwenyewe aliweza kurekodi video fulani akisema ya kwamba ni kana kwamba tu ameweza kupanic kidogo, wakati ambao pia alikuwa tunatoka zake kule Wamunyoro baada ya interview ya hapo jana. Katika Udaku 254 tuendelee kupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Cha kufanya tu na make sure umesubscribe ili tuendelee kupatia story ambazo zina trend.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.